Hii ni Jumatatu njema. Habari yako rafiki? Asante kwa kuchagua kuisikiliza Banana FM. Asante kwa kuchagua kumsikiliza Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Tupo katika msimu tuko tunakamilisha safari ya ndugu yetu anaitwa Rhoda, lakini pia safari yake ni ndefu sana. Nami ninakupa darasa, ninakupa mafundisho makubwa. Basi bila kupoteza wakati ni kukumbusha kidogo pale ambapo tumekwama, kwa sababu Ijumaa hatukuwa na safari ya ndugu yetu Rhoda. Basi leo nikukumbusha kidogo kwa ambaye hukupata nafasi ya kusikiliza. Siku ya Alhamisi kuna sehemu ambapo tumekwama, Rhoda alishia na sisi. Baada ya kufika Dar es Salaam, Rhoda anasema yule baba mfadhili anaonekana kumlazimisha Rhoda. Rhoda anasema, ananiambia ni lazima turudi katika mahusiano, lazima utake usitake, lazima uendelee kuwa kiburudisho changu. Rhoda anasema kwa akili za kawaida, yani kwa akili tu za kawaida, mimi nimetoka kwenye matatizo. Chanzo cha matatizo, chanzo cha mamangu kufariki, najua kabisa ni huyu baba. Leo hii mimi moyo wangu bado una kidonda. Huyu baba anazungumza na mimi sentensi kama hizi. Rhoda anasema huyu mzee aliendelea kunisumbua kweli na vitisho. Akaniambia lazima, lazima, yani nifanye maamuzi, nisifanye maamuzi, lazima mimi niwe sehemu yake ya kumpa burudani, kwa sababu vyote nilivyo navyo vimetoka kwake. Rhoda anasema ni kweli, baba huyu alifanyika msaada sana kwa ajili ya baba yangu mzazi, lakini kwa ajili yangu pia vitu vidogo vidogo vingi amekuwa akinipatia, lakini hata biashara ni kanipatia mtaji, nyumba nzuri kupitia pesa zake kanijengea. Rhoda anasema ni ngumu, ni ngumu sana. Nilipata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu. Rafiki yangu akaniambia hapana, sisi tuendelee kupambana kuweza kujua kilichosababisha kifo cha mama ni nini. Ikibainika huyu mzee anahusika, basi asikutishie na utakuwa na cha kumtishia. Rhoda, ndio tufanye hivyo. Rhoda anasema kuna nyakati zinafika akili inavurugwa kweli kweli, yani nachanganikiwa, ni ngumu, yani nachanganikiwa. Ndio, pamoja na kwamba vitu hivi ni vya kwangu, lakini vimetoka kwa huyu baba. Nyumba nayoishi na biashara ni kweli. Rhoda anasema siku zinasonga, lakini katika yote sasa mimi ndo natazamwa. Yaani mimi ndo baba, mimi ndo mama, mimi ndo kila kitu, kwa sababu kule Mwanza bibi, babu na baba yangu wananitazama mimi sasa. Kwa sukari, kwa chochote ni mimi natazamwa. Rhoda anasema nakumbuka siku moja nilimueleza kitu huyu baba, yani baada ya kunisumbua sana, na akaniambia ana uwezo wa kufika nilipo, na akaingia kwa sababu ni nyumba yake, na nisimfanye chochote, na akafanya kile anachokitaka. Nikamwambia ni kweli, haki hiyo unayo, lakini nipe muda, nipe muda hivi vitu nivirudishe kwako, nipe muda. Rhoda anasema baba akaniambia hapana, huna uwezo na huna jeuri hiyo, huna jeuri hiyo. Rhoda anasema nikamwambia hapana, mimi sijawa mtumwa wako, sijawa mtu wa kuteswa na wewe. Lipo rika langu, yuko mtu anaweza mimi akazungumza kitu nikamsikiliza, na mimi nikaongea kitu akanisikiliza.
Mapenzi sio bondia, huwezi kunilazimisha. Bado nina kidonda na kidonda kwenye moyo wangu. Kitendo ambacho umemtenda mama yangu kinanifanya kabisa nikuogope we baba, nikuogope kabisa. Niache bwana, niache tu, kama ni nyumba yako nitakurudishia. Chochote ambacho umenipatia nitakirejesha kwako. Nipe muda, nipe muda. Rhoda anasema nazungumza haya kwa uchungu kwa sababu najua naongea haya, lakini katika uhalisia wa maisha nategemewa. Hata ijapo nitaporudisha hivi vitu, chakula nitapata wapi? Nitapata wapi vitu vya kuwapa nyumbani? Rhoda anasema nikamwambia rafiki yangu ni bora fedheha, ni bora nirudi chini kabisa kuliko mateso. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia kitu. Akaniambia usiogope, ni wewe tu Rhoda utaki, unakosa ujasiri wa kulifuatilia hili jambo. Ungekuta ushapata jambo. Na ndio, hata kama mama tayari ameshakufa, amefariki, hata kama unaona ukifuatilia ya mambo hakuna kitu kitakachobadilisha, lakini itakusaidia uendelee kukaa mbali na huyo mtu. Rhoda anasema nikamwambia sio tu kukaa mbali, natamani kurudisha kila kitu alichonipa. Natamani nianze upya shogangu, natamani unisaidie. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia hapana Rhoda, Dar es Salaam watu hawaishi hivyo, usiwe mjinga. Hata yeye pia amekutumia. Ndio, amekutumia. Wewe utarudishaje vitu? Yaani urudishe nyumba Rhoda, ujengewe nyumba urudishe? Hizo ni hasira na hayo ni mawazo tu. Nikamwambia sasa nawezaje mimi kuishi maisha yenye amani? Nawezaje kuendelea kumtumikia mtu? Yaani sina uhuru wa kuamua kuwa na mtu wangu naitaka mimi. Sina uhuru wa kuamua kuachana na hayo mambo kwa sababu tu chanzo cha hivi nilivyo navyo ni yeye. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia hapana, hapana Rhoda, hapana, usirudishe nyumba. Kwani hivi vitu wakati anakufanyia, wakati anakukabidhi, si kwa miliki yako, yani si kwa utawala wako. Kama ni nyumba, ni nyumba yake, ni nyumba yako. Ndio, pesa za kujenga nyumba hizi zimetoka kwake, lakini anayefahamika mwenye nyumba ni nani? Ni yeye ama ni wewe? Rhoda anasema nikamwambia ni mimi. Rafiki yangu akaniambia sasa una hofu ya nini? Yaani huyo ni mwanaume kama mwanaume tu ulikutana naye kwenye mishemishe zako za hapa na pale, akanogewa, akakupenda, akaamua kukupatia pesa ukajenga. Sasa yani yeye ana umiliki vipi na nyumba yako? Haya, biashara vipi? Leseni ya biashara, biashara ni ya nani? Rhoda anasema nikamwambia ni ya kwangu, lakini pesa ni alikupa. Nikamwambia ndio. Rhoda, sasa mbona unakuwa kama mjinga? Hivyo vitu si vyote vya kwako. Sasa unaogopa maneno, unaogopa vitisho. Vitisho, na kwa staili ya vitisho vyake si ndio inaonyesha kabisa pengine kuna kitu likifanya kwa mamako. Unaogopa vitisho. Rhoda anasema ni kama msiba umeibuka upya. Nikamwambia kwa nini amtende mamangu hivi? Rhoda anasema nililia sana kwa uchungu. Nikamwambia yeye ndio mwenye kosa. Ina maana atakuwa alimuua mama, atakuwa alimuua mama yangu mimi. Rhoda anasema yasikie haya na kueleza. Kuna wakati unaweza ukawa na kitu, ndio, na biashara, nina nyumba yangu, sio kubwa sana, lakini ni nyumba yangu nzuri, lakini sina amani kwa sababu tu chanzo cha hivi vitu kuna mtu nyuma ambaye amefanyika mwiba katika moyo wangu. Rhoda anasema siku zikasonga. Nakumbuka siku moja nikiwa hapa kwenye biashara yangu, huyu baba alifika hapa na gari yake nzuri sana. Alipaki gari hapa, kashuka, Akanifuata hapa, akaniambia, Rhoda, hebu nitazame, hatujalingana. Nikamwambia ndio. Ingia kwenye gari tutoke. Hapa yuko dada, unamwacha hapa. Huna sababu ya kukataa kutoka na mimi leo, kwa sababu nafasi hapa ipo ya kutoka. Ingia kwenye gari tutoke. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda popote. Mimi hapa sitatoka, siwezi kwenda popote. Rhoda anasema huyu baba akaniambia nataka tutoke, ingia kwenye gari tutoke. Sio kila siku ni vita. Alafu mimi ni mtu mzima, siwezi kukimbizana na watoto. Nataka tutoke tukazungumze. Alafu wewe ni mwanamke wangu kabisa. Ingia kwenye gari tutoke. Usinidharau Rhoda, nitachukia. Ingia kwenye gari tutoke. Rhoda anasema, nikamtazama, nikamwambia kama unataka kuniua kama ulivyomuua mama yangu, wewe nitendee ubaya wowote unaojisikia. Siwezi kuingia kwenye gari yako nikatoka. Nipo hapa, tuzungumze hapa. Rhoda anasema huyu mzee alinitazama akaniambia kitu, wewe ndio utakuja kunitafuta mimi. Sina vita mimi ya kukuua wewe, lakini utakuja kunitafuta mimi. Rhoda anasema huyu mzee aliondoka, ni kweli. Rhoda anasema nimesimama kwenye msimamo wangu na sikutoka hapa. Akaingia kwenye gari yake akaondoka. Sikupata simu yake wala message. Maisha yakaendelea. Nilimtafuta rafiki yangu na nikamweleza, nikamwambia huwezi amini, ni wiki sasa. Ninaamini kabisa pengine huyu baba ameshaondoka kwenye maisha yangu kabisa. Hajanitafuta wala kunisumbua, lakini sijui anapanga nini. Rafiki yangu akaniambia hapana, yule ni mtu mzima na kuna umri pia unafika, pamoja na madudu mtu anayeweza kuyafanya, lakini kuna wakati akili ya kiutu uzima huwa inahusika kwenye maamuzi fulani fulani. Kwa hiyo nafikiri atakuwa amekaa kama mtu mzima, ameamua aachane na wewe mtoto. Ndio shoga yangu, kuwa na amani. Kuwa na amani. Wewe ndo madha mjengo, wewe ndo mama mwenye mjengo, mwenye biashara zako. Hawezi kukunyang'anya chochote, hawezi. Hata yeye atakuwa amefikiria. Ni ngumu, hakiwezekani kiko kitu. Na hivi vitu alikupa kwa upendo, sio kwamba alikukopesha ama ni mtaji alikupa, ni kwamba alikupa mkiwa kwenye mapenzi, ni upendo. Hakunaga kitu kama hicho. Na ni mtu mzima yule, atakuwa amejifikiria, ndio maana hakusumbui tena. Rhoda anasema maisha yakaendelea na ninayaona ni maisha yenye amani kabisa. Rhoda anasema siku zikasonga, naitamani furaha katika moyo wangu. Kuna mtu ama kuna nyakati mtu unapita unapoteza watu wa muhimu, pengine unapoteza wale watu waliokuwa sahihi kwenye maisha yako kwa sababu tu ya kuwa na maono mafupi, yani tamaa za muda mfupi. Ndio Rhoda anasema nilipata muda wa kufikiria sana na nikamkumbuka yule kijana mpenzi wangu kwa miaka mingi, ni mingi kweli, tumepotezana, na namna ya kumpata huyu mtu ni kupitia rafiki yangu mmoja ambaye tulikosana, yule dada ambaye mara nyingi nilikuwa nikimuita dada. Pamoja na kwamba tumepotezana, lakini kuna zile salamu za hapa na pale tunasalimiana, lakini ule ukaribu tena kama ndugu, yeye alinawa mikono akasema, Rhoda, mimi hapana, ulichomtenda kaka wa watu sio kizuri kabisa. Rhoda anasema nakumbuka siku moja nilipata nafasi ya kumtafuta, nikamwambia Wewe ni dada yangu, na mtoto akijisaidia kwenye kiganja cha mkono basi mkono ukatwe. Nimekumisi, nimekumisi sana. Naomba tuonane. Uko wapi? Rhoda anasema nikamwambia mimi nipo, nataka tu tuonane. Kuna mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Nimekumisi dadangu. Najua umenitenga kwa mengi yaliyotokea, lakini naomba tuonane. Nimepigwa na maisha mwenzako. Akaniambia kweli Rhoda? Rhoda anasema basi tukapeana sehemu ya kukutana mimi na huyu dada. Rhoda anasema tulikutana. Ndio. Na tulipokutana akanieleza kitu. Nikamwambia nipo. Akaniambia Rhoda, nilipata mambo mengi nimesikia, lakini nikaogopa kukufuata kukueleza chochote kwa namna ambavyo nilikutamkia maneno kwamba nimenawa mikono kwako. Ni kweli Rhoda, ulinikwaza sana mdogo wangu, ulinikwaza. Ulinikwaza. Haya, kiko wapi? Naendeleaje na huyo mwanaume sasa? Nikamwambia we acha tu rafiki yangu, ndugu yangu, shoga yangu. Yaani yule baba alikuja kutuchanganya. Yaani kama ulivyosikia mama alifariki, lakini chanzo unajua ni yule baba. Mimi naamini mambo yalifanyika mengi rafiki yangu, baba alikuja kutuchanganya. Yaani baada ya kutoka na mimi kaona yupo na mimi, akaona itoshi, akaenda kulala na mama yangu. Kweli inaniuma, inaniuma sana. Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia pole, pole sana, pole. Lakini Rhoda, nilikueleza hawa wa baba wakati mwingine baadhi yao matajiri, anapokufuata binti mdogo ni kukuharibia tu. Yaani anakuharibia, hujamjua familia yake, chimbuko lake. Ndio utaweza kuona familia yake wanaishi. Ushaye kujua mama wa huyu au mke wa huyu baba yuko wapi? Rhoda, mimi mpenzi wako aliniambia kila kitu. Yaani yule kaka alikuonea huruma sana. Alikuonea huruma. Alisema Rhoda, kimekupata nini? Ni vile hujui ile familia. Kwa nini umejiingiza kwenye matatizo? Rhoda anasema nilishtuka, nikamwambia matatizo? Yule dada akaniambia ndio, matatizo. Nashukuru umegundua mimi ni nani kwako, ukanitafuta. Sitakuficha kitu. Rhoda, ulishia kujua kwa nini mke wa yule baba alifariki? Au umekuta tu familia tu pale, watoto na nini? Unamuona yule baba ni rika moja na wewe? Nikamwambia hapana. Rhoda, ungepaswa uulize, usiingie kichwa kichwa. Mpenzi wako yule kijana ulikuwa umeona mpenzi wako alikuwa anakusikitikia sana. Ukimwona unafikiri utamjua Rhoda huyo kaka? Nikamwambia jamani, nitampata wapi? Rhoda anasema rafiki yangu akaniambia kabla ya kufika huko utampata wapi, yuko wapi, hilo utalijua tu, lazima ulijue. Lakini lazima nikueleze sehemu ambayo umeingia kwa faida yako kabisa kabisa. Rhoda anasema rafiki yangu alinieleza kitu, akaniambia mke wa yule baba alifariki na alijiua. Rhoda anasema nilishtuka, nikamwambia alijiua kwa nini? Rhoda anasema huyu mtu akaniambia kitu, akaniambia huyu baba ni mtu wa hayo mambo, yani ni mtu anaye wa kustarehe sana. Kuna kitu mke wake alikigundua, na baada ya kukigundua Basi mke wake akaamua kujiua. Unajua tena baba zetu wa mjini tunaita mashuga daddy, eh? Mshefa, baba mkubwa huyu, mambo mengi Rhoda, lakini sikutishi. Rhoda anasema unazungumza hata sikuelewi, nieleze basi, nieleze, unitishi ndo nini? Niambie kitu nielewe. Yani kuna nini yani? Yani kuna nini ambacho kipo? Niambie bwana. Rhoda anasema mtu akaniambia kitu, akaniambia yani sugar daddy, baba kama huyo Rhoda ana maradhi yake na anajipenda. Sina uhakika, lakini wanavyosema watu, baada ya mke wake kujigundua kuwa ni mgonjwa, ni mwathirika, kwa sababu huyu baba yeye ni muda mrefu anaishi na virusi vya ukimwi. Kwa hiyo yeye anajijali, anajitazama. Ni baba ambaye yeye alijigundua mapema na akawa yuko vizuri kama unavyomuona na afya yake. Kosa alilofanya huyu baba hakuwahi kumwambia mke wake. Kwa hiyo yule mwanamke kwa sababu anaishi hivi yupo, alikuwa amekaa muda mrefu mpaka ikafika hatua mwanamke akaanza kujisikia ovyo ovyo, unajua tena, kwa sababu alikuwa hatumii zile dawa na hakuwahi kupima, si anamwamini mume wake Kwa hiyo akawa anaishi. Kumbe huyu baba yeye anatumia zile dawa, lakini mke wake yeye hatumii, na hakuwahi kumwambia mke wake. Sasa ikapelekea hatua, maana ni mtu wa kusafiri safiri. Kwa hiyo watoto walivyompeleka mama vitu vikafanyika, vipimo na nini, watoto nao pia wakamficha mama. Lakini kwa sababu ni swala la kumweleza mama ukweli, ilibidi wamueleze ukweli kwa ushauri wa madaktari, ili mama aanze kutumia zile dawa za kupunguza makali. Ndio Rhoda anasema namsikiliza, lakini moyo wangu unadunda kweli kweli, naogopa. Rhoda anasema, huyu dada akaniambia, sasa unajua kila mtu ana namna anavyopokea taarifa, na kwa sababu watoto wako karibu na mama, watoto walipopata nafasi ya kutoka, mama hakuwa amekubali zile taarifa. Mama alikuwa anasononeka kweli kwamba mwanaume wangu kwa nini kwa miaka yote, kwa muda wote mimi nipo hapa, kwa nini hivi? Kwa nini hakunieleza? Kusononeka, kusononeka. Yule mama akajinyonga na shuka kabisa, likuta amejining'iniza na shuka lake kitandani. Rhoda anasema unanieleza ukweli? Rafiki yangu akaniambia nakueleza ukweli Rhoda, nimeamua kukueleza ukweli, na ni kwa sababu umenitafuta kwa heshima. Mpenzi wako alikuwa anakusikitikia sana sana ulipo, alikusikitikia sana ulipo. Rhoda anasema nilitokwa na machozi, nililia hapa, nikamwambia ina maana mimi ni mwathirika sasa, ina maana mimi na virusi sasa, mpenzi wangu nesa atakuwa navyo, maana wakati niko na ule baba si nilikuwa naficha. Rhoda anasema, rafiki yangu akaniambia hapana, ni vizuri kwenda kucheki, ni vizuri kwenda kucheki, lakini nikutoe hofu, mpenzi wako hana mwanaume huyo uliyemwacha hana. Rhoda, mimi ni mtu mzima, ni dada, hatulingani, nimekuzidi kidogo, nimekuzidi ndio, lakini ninapaswa kukushauri kitu ukanisikiliza mdogo wangu. Nilikushauri sana, sikutaka nikueleze direct moja kwa moja, ni maana ulikuwa karibu sana na huyu baba. Pengine mapenzi unasema upofu, ungeenda kumueleza, Lakini tulikuwa tunakutoa pabaya, wewe hukutaka. Lakini nikueleze kitu Rhoda, huo ndio ukweli, ukweli kabisa, ukweli. Lakini haimaanishi nikikwambia hivi na wewe ni mwathirika. Hapana, una nafasi ya kwenda kucheki afya yako Rhoda, na ukishacheki afya yako utaweza kugundua. Rhoda anasema sentensi hizi unaweza ukazisikia katika mfumo wa maneno tu, usiombe ukutane nacho. Rhoda anasema ninaogopa, nililia hapa. Yaani tunazungumza lakini mimi ninalia tu. Namwambia hapana. Yaani hata sijapata mtoto, hata sina hata mtoto. Yaani mimi nakufa hivi kweli dada? Hata sijaolewa. Rhoda anasema, yule dada kaniambia hapana Rhoda, usiseme hivyo. Rhoda anasema hapa ulikuwa ni kama msiba, yaani ninalia machozi. Huyu dada ananibembeleza, ananiambia usilie Rhoda. Yaani haya mambo pengine unaweza ukakutwa ukaenda kupima ukakutwa mzima. Mzima, usilie bwana, unaniumiza, usilie. Umenitafuta kwa heshima. Rhoda anasema umeniambia nini? Kama hutaki nilie usingeniambia. Nimekutafuta kwa mengine, hata sijui hichi kitu kimekujaje kujaje. Nimekutafuta hata nimrudie mpenzi wangu, maana yule baba ameacha kunisumbua. Nikaona ni muda sasa wa kumtafuta mwanaume nayempenda, kwa sababu nilivyovitafuta nimevipata, angalau nitumie naye. Sio mimi nilitafuta, ni shida tu dada. Moyo wangu hujue kumpenda yule baba, moyo wangu bado unampenda yule mpenzi wangu. Ni muda mrefu nimejitoa nivitafute hivi vitu tutumie naye, nimsaidie na baba yangu, lakini moyo wangu unampenda mtu mwingine, ndio ambaye nilikuwa namtafuta. Basi tena, basi, basi dada, basi. Rhoda anasema maneno haya, dada yangu, rafiki yangu huyo akaniambia, Rhoda, sitaki niondoke hapa nikuache, lakini maneno yako yananipa uchungu. Najuta kukueleza, lakini sasa nashindwa, nimeona ni muda umefika nikueleze. Ndugu wangu unateketea, lazima nikueleze. Mapema sana tulikuwa tunakutafuta tukueleze, lakini Rhoda hukuwa unatusikiliza, hukuwa unanisikiliza. Rhoda anasema ukweli ni kwamba rafiki yangu alinichukua hapa, akawa karibu na mimi, akaniambia twende mpaka unapoishi. Akahakikisha nimefika nyumbani na akanieleza kitu, akaniambia naomba utulie, naomba utulie. Najua kabisa hutoweza kutulia, lakini nakuomba, nakuomba mdogo wangu, na kwa sababu hapa kwako kuna mabinti wako na wasaidizi wa kazi, mimi nitawaeleza wawe karibu na wewe. Sitawaambia chochote kuhusu wewe, lakini nitawaambia wawe karibu na dada, usije ukajitenda ubaya na hutolala mwenyewe huku chumbani, lazima huyu dada aje alale na wewe. Rhoda anasema rafiki yangu alimuita huyu dada ambaye ananisaidia kazi hapa nyumbani, akamweleza kwamba dada haiko vizuri, utalala naye hapa. Rhoda anasema rafiki yangu akaondoka. Rhoda anasema usingizi hakuna, yani sipati usingizi. Palivyo pambazuka, basi mimi haraka sana nikasema lazima niende hospitali, lazima niende kucheki afya yangu. Kwa nini? Mimi nimesoma na mimi pia ni mtu ambaye nimeshakutana na taarifa nyingi ngumu za kuniumiza. Nikaamini hata taarifa hii vyovyote vile nitakachokutana nacho nitakipokea, nitakibeba. Rhoda anasema nilijiandaa mapema upesi, nikaenda hospitali kwa ajili ya kwenda kucheki afya yangu. Kama kawaida nilikutana na watu wazuri, watu wema, na kama kawaida unavyocheki afya ni kwa hiari yangu mwenyewe.